Niliwahi kuwasiliana naye hivi karibuni na tulikuwa tunazungumzia mambo mengi sana kuhusu maisha, kuhusu Tanzania, kuhusu Afrika. Kwa kweli japo katika siku za karibuni alikuwa na matatizo kidogo ya afya, lakini hata hivyo ni habari zilivyonifikia mapema asubuhi leo bado ni jambo la mshtuko kwangu. Tumefanya kazi kwa pamoja na marehemu kwa muda mrefu kwenye redio ya Deutsche Welle, na tulijenga uhusiano wa karibu kwa sababu mimi na yeye tulikuwa na tuseme itikadi mshabaha juu ya masuala mengi sana na hasa juu ya maendeleo ya nchi yetu Tanzania na bara la Afrika kwa jumla. Nilimfahamu Mohamed kuwa mtu makini sana katika kazi yake, na ingawa yeye mwenzangu alikuwa naibu mkuu wa idhaa ya Kiswahili ya Deutsche Welle, hakusita kuuliza endapo alitatizika juu ya jambo fulani. Alikuwa mtu makini sana, na kama ulivyosema katika dibaji kwamba alikuwa mchambuzi mzuri wa masuala ya kisiasa na masuala ya kiuchumi. Kwangu mimi Mohamed alikuwa mtangazaji mahiri, na sio tu katika namna ya kutangaza, bali alifuatilia kila jambo kwa kina kirefu. Na kitu ambacho kilimpambanua na watangazaji wengine, Mohamed alizijua vizuri sana siasa za Afrika, na hasa siasa za nchi ambazo zilitawaliwa na Ufaransa. Mimi na yeye tulikuwa tuna ukaribu zaidi kwa sababu ni watoto ambao tumekulia hapo Dar es Salaam. Kwa hivyo wakati mwingine tulikuwa tunakumbuka mambo yalikuwa yaliyotokea katika miaka ya 60. Tulikuwa tunazungumzia kwa mfano juu ya bendi ya Dar Jazz na mambo ya Yanga, mambo ya Simba za zamani, Yanga za zamani. Tulifahamiana vizuri sana mimi na Mohamed. Kitu ambacho naweza kujifunza kutoka kwa Mohamed ni umakini wa kutenda kazi, kwa sababu Mohamed hakuridhika kuangalia jambo kijuujuu. Alitaka kujua kila kitu kwa kina, na hata kama mimi nilikuwa kidogo mkubwa kwake, nilijifunza jambo hilo kwamba usiangalie kitu kijuujuu tu kwa sababu ya kutaka kumaliza kazi haraka. Inabidi uende ndani uangalie kila kitu, upate umaizi wa jambo. Kwa hilo ni alikuwa hodari sana, hakuridhika haraka haraka tu, alitaka kujua kila kitu kwa undani sana. Alijaribu kuwa, si alijaribu, alikuwa rafiki wa kila mtu, na alikuwa mcheshi sana Mohamed. Alipendelea sana kufatani na alipendelea sana kusaidia vijana vile vile. Ni katika hayo mambo mawili ninamkumbuka sana, urafiki na karibu na kila mtu na utayarifu wake wa kuwasaidia vijana. Ni hayo ambayo mimi kwa hayo namkumbuka sana. Nitaendelea kumkumbuka Mohamed sana. Ni masikitiko makubwa, nimempoteza ndugu yangu, rafiki yangu na mfanyakazi mwenzangu, lakini ndio maisha.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.